Karibu mtazamaji wa Jai Online TV. Ni siku ya Jumatatu ya tarehe 10 Aprili mwaka 2023, sawa na mwezi 19 mfungo wa Ramadhani mwaka 1444 Hijiria kwa mwaka wa Kiislamu. Jamiatul Akhlaqi Islamia JAI imefanya safari kutoka Mlandege zilizopo ofisi zao hadi Bumbwini katika kijiji cha Kiongwe kilichopo katika mkoa wa Kaskazini Unguja, nje kidogo mwa kisiwa cha Unguja. Safari ambayo imetugharimu takribani mwendo wa dakika 30 hadi 45 mpaka kufika kwa kutumia usafiri wa gari. Lengo likiwa ni kuwasaidia jamii ya watu wa kijiji cha Kiongwe ambao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kimaisha pamoja na uhaba wa upatikanaji wa huduma muhimu kama vile maji safi na salama, huku shughuli zao kuu za kujitafutia riziki zao za halali za kujiendeshea maisha yao ya kila siku ni uvuvi na kilimo. Jamiatul Akhlaqi Islamia JAI imefika kijijini hapo na kutoa kidogo ambacho Allah amewajalia kwa kuwafariji wakazi wa kijiji hicho kama vile vyakula, mavazi, misafu pamoja na tende, ili kwenda sambamba na kauli mbiu ya taasisi hiyo inayosema tabia njema ni chachu ya upendo, huruma na mshikamano wa umma. Taasisi ya Jamiatul Akhlaqi Islamia JAI inafanya harakati zake kwa kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanawataka kuwasaidia watu wasiojiweza kama vile maskini, wazee, mafukara, mayatima na kadhalika, ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwawezesha Waislamu wenzao. Moja kati ya hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja kutilia mkazo kwa kusema, mwenye kumsaidia au kumsitiri ndugu yake katika shida za kidunia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala humuondolea shida na kumsitiri mja huyo hapa duniani na kesho akhera. Mtazamaji wa Jai Online TV, mara baada ya kuwasili kijijini hapo, Amiri mkuu wa Jamiatul Akhlaqi Islamia Dr. Salum Sefu aliukaribisha msafara huo.
Miaka miwili nyuma ndio, na leo mwaka wa tatu. Kwa hivyo bado tunakukumbukeni na tunakupendeni na tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Inawezekana leo ikawa tena fursa nyingine tukabidi tuwatizame na wengine, lakini tunaamini miaka mitatu si kidogo, tumeshajuana na udugu wetu uzidi kuendelea, au sio? Taasisi yetu mnaijua, taasisi ya Akhlaqi, tuko Mlandege pale. Kwa hivyo tutaanza jambo letu kwa dua, tumuombe Allah atukubalie, halafu tena tutakwenda katika kuwafata viongozi wetu. Kazi ya viongozi kutuonesha zile nyumba za watu wanaostahiki. Nitatoa wasfu wa kila kinini kile. Kila kitu kina tambi, ndio, mna sukari kidogo na mna unga wa ngano na mna nguo za watoto. Inawezekana kwa sababu hatujui sisi wenyewe tumepata msaada, au sio? Hatujui kama hizi nguo zitakuwa zinafaa watoto wetu au haziwafai. Kama imetokea unao mtoto mdogo kama huyu, nguo zake zimo zinamfaa, alhamdulillah, atapata suruali na shati na fulana, ndio. Ikitokea suruali kubwa kwa huyu, muulize jirani yako, ndio, pengine haitomfaa huyu, ile kubwa ikamfaa yule, na yule akapata ndogo, ukapata wewe. Sijui tumefahamiana nadhani. Kwa hivyo hii pia na sisi wenyewe inabidi tuwe na mashirikiano, mapenzi, ili mtu asibanie tu akaona nini. Na kama kuna kitu kimepungua, labda ndo tuchukulie kimepungua katika uandaaji. Sijui tunafahamiana. Kwa hivyo tunashukuru sana, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie hii amali yetu.
Mara baada ya hapo, zoezi la dua likachukua nafasi na kuanza kugawa majukumu kwa wanajai katika kutoa sadaka hiyo.
Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'alna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'udhna min mujibati nadama fil hali wal mali innaka samiu du'a. Allahumma ij'alna sa'a mashkura wa amalan maqbula wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabura waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Maalum ya msikiti, tende ya kufuatilia hiyo tutataka nini, na madrasa vile vile kuna nini yake maalum vile vile, bi mwalimu tutafahamiana. Kwa hivyo mnaweza mkenda idadi hii ikabidi haijatimia, Inabidi kurudi kuja kuchukua, sijui tunafahamia. Lakini tujitahidi ziwe nyumba zilokusudiwa, kwa sababu tumeleta kwa hesabu. Tukija tukikosea patakuwa na upungufu. Sawa? Haya basi tuanze kwanza. Bismillah.
Baada ya kukamilika kwa zoezi la kugawa sadaka hiyo, wananchi wa kijiji hicho cha Kiongwe walitoa neno la shukrani kwa taasisi ya JAI.
Wasitupuuze, watutizame kama mavuja kututizama na sisi kwanza jumu la mwisho sisi kama watu wanavyokuja ni kama watu kama jahawa. Sisi baada ya kusha kuondoka tumo msikitini, huwa tunapenda sana kuwaombea dua, jamani wenzetu ndio shakuja kutufadhili, kwa vile tuwaombeni dua wenzetu, Mwenyezi Mungu awajazie baraka kwa wingi, na kila mwaka ukifika Mwenyezi Mungu ajalie waingie. Hilo ni shukurani hiyo sisi tuna yoyote yule, hata kama kaja mtu mmoja kaja tupa chupa ya maji tu ile, basi sisi tunamwombea dua.
Inshallah wa taala, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu mapokuja insha Allah wa taala, mutukumbuke baada hivi tumavyopokea leo, tuje tupokee mpito wa hivyo insha Allah wa taala. Mukapita mupite kwa wepesi, utapokuwa wanataka kukufanyiani uzito, Mwenyezi Mungu asikupitisheni.
Ndio kwangu mimi nimefarijika uzuri sana tu, tena nakushukuruni. Mwenyezi Mungu akutilieni baraka na neema na kila nini hii pabaya, Mwenyezi Mungu akuepusheni pema, kupitisheni na mwakani nao mje mtujali.
Sana tayari wasichoke kuja kutusaidia na sisi. Ni misaada mingi ambayo inakuwa inafika huku, lakini takriban huwa si sana kufika mpaka huku, lakini kutokana na hii ya kuja leo mpaka kufika huku, kiufupi nashukuru sana kwa hilo.
Awape kheri. Tunashukuru sana kwa jumuiya hii kufika hapa kutuletea kidogo walichojaliwa, kuja walichojaliwa na Mwenyezi Mungu kutuletea riziki yetu hapa. Tunashukuru sana tena, tunashukuru Mwenyezi Mungu awajalie awape kheri. Mwaka huu wameleta kidogo, mwakani waje watuletee kijiji kizima, tuje tufarajike kwa pia sote, watoto mpaka wazazi. Tunafurahi tena, tunafurahi tena, tunafurahi sana, tunafurahi sana kwa riziki Mwenyezi Mungu alotujalia kutuletea hapa. Shukurani za dhati ziwafikie jumuiya Akhlaki Islamia iliyokuja kutuletea katika kijiji chetu riziki hii. Iwashukie riziki kwa wingi kwa wingi. Mwenyezi Mungu awajalie kheri wao na sie. Mwenyezi Mungu ajalie awape wepesi wao, atupe wepesi na sie. Tena tuna shukurani kutokea wazazi mpaka watoto mpaka kijiji chetu leo kimefurahika kwa kujalia Mwenyezi Mungu kutuletea riziki hii alowajalia Mwenyezi Mungu. Shukurani sana, tunawashukuru tena, tunawashukuruni tena, tunawashukuruni sana tu.
Kwa majina naitwa Hamisa Jimsena, katibu wa shea katika shehia ya Bumbwini Mafufuni. Kwanza tu ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na nyinyi kukupeni mwangaza kukiona kijiji chetu kwa kuwasaidia ni jambo moja zuri, na Mungu awapeni nguvu, na hii sadaka isiishie hapa, iwe endelevu kila mwaka muweze kuja muweze kuwafariji wazee wetu na vijana na watu ambao wenye hali tofauti. Nimelipofurahia ile jambo kusema kweli.
Naye katibu wa Jamiatul Akhlaki Islamia kutoka tawi la Zanzibar, ndugu Salum Rubea, ametoa wito kwa Waislamu wenye uwezo kuwa na tabia ya kuwatembelea watu wasiojiweza pamoja na kuwasaidia.
Tumekuta hali si nzuri kwa wenzetu, kwao tunatoa hamasa kwa wenzetu, Waislamu wenzetu waje pia vile vile waje waangalie hali za wenzetu, kwani wako hali ngumu, kwani sisi tumejengwa Uislamu kusaidiana. Tunaposaidiana vile vile tunaweza ndio ustawi wa Uislamu unapokuwa. Kwa kweli hatujawa na utaratibu huo, lakini vile vile kupitia chombo chetu cha habari cha Jai Online TV, nafikiri matangazo yetu yanaruka sehemu mbalimbali, lakini pia kuna namba, kuna contact mbalimbali za viongozi waonane na sisi, wakiiona tu hii taarifa ikirushwa, kwa kutokana na hii hali ambayo ya kuwasaidia wenzetu, vile vile waje waione, ili na wao waje watasadaki wakwamue wenzetu ambao katika hali ngumu maisha. Sisi tuna utaratibu wa kukusanya sadaka zetu pale pale ofisini to Mlandege, ofisi za Jai Mlandege kwenye jumba la Star Time.
Kwa hiyo mwenye sadaka zao kama sisi tulivyojiwekea, tunakusanya mwenye kidogo mwenye kidogo, mwisho wake kinakuwa kingi, baadaye tunakuja kuwasaidia wenzetu ambao wana mahitaji zaidi ya sisi. Kwa hiyo tunawakaribisha waje ofisini Mlandege, ofisi za Jamiatul Akhlaqul Islam.
Na kwa upande wake, amiri mkuu wa Jamiatul Akhlaqi Islamia JAI ameeleza malengo ya safari na kuwataka wanaojiweza kuichangia taasisi ili ipate nguvu na kuendesha harakati zake.
Leo alhamdulillah, Allah ametuafikisha tuko katika kijiji cha Kiongwe, Bumbwini Kiongwe, ambapo leo ni kwa mara tatu, mwaka wa tatu mfululizo tumekuwa tunakuja huku kwa ajili ya kuwatembelea ndugu zetu katika iman na kuwaletea sadaka ndogo tuliokuwa nayo, ikiwemo iftari na kivazi kidogo kwa ajili ya watoto na mashafu kwa ajili ya msikitini na madrasa vile vile. Kama ilivyo taasisi yetu ya Jamiatul Akhlaq Islamia inafanya miongoni mwa majukumu mingi tumejikita katika kuwasaidia wagonjwa mahospitalini, lakini katika masiku matukufu kama haya basi huwa vile vile tunaongeza wigo kwa kufanya shughuli kama hizi za kijamii ambazo lengo ni kuhuisha ule ukhuwa, udugu wa Kiislamu na kujenga mapenzi baina yetu na kuhurumiana kama alivyotaka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo takriban tumekuja na iftari kwa mnasaba wa idadi tuliokuwa nao 126 watu wa kijiji hichi ambao wanastahiki kupata hii sadaka. Kwa hivyo tunashukuru tumepata ushirikiano mzuri kupitia serikali ya mtaa, yani hapa kwa sheha wetu na msaidizi wake, alhamdulillah umetupokea vizuri na wananchi wetu tayari tumeshajenga udugu. Kwa hivyo tunashukuru zoezi letu limekwenda vizuri kabisa bila matatizo, na alhamdulillah tunataraji kila mmoja itamfika sadaka kama tulivyopanga. Tumwombe Allah atukubalie amali yetu hii na azidi kutujengea mahaba, mapenzi na udugu baina yetu, ili tuzisimamishe akhlaqi za Kiislamu kama ilivyo kauli mbiu yetu katika Uislamu, wema kwa vitendo, goodness in practice. Wito wetu kwa yoyote hatukuwa na uwezo wa kuchangia, kwa sababu kimsingi sisi wenyewe tulipomaliza Ramadhani ya mwaka jana tukasema kila mwanataasisi yeye mwenyewe wa alishe ajichange mpaka Ramadhani ijayo waweze kulisha familia moja. Hii ndio formula tuliotumia. Kwa hivyo wako wengine baada ya kutuona tunapaki hichi sukari nini, na wao kaleta hii laki yangu hii nini. Kwa hivyo zote tumealoleta misahafu, aloleta juzuu, aloleta nguo, yote tumepokea alhamdulillah kwa jambo hili. Kwa hivyo yoyote aloshawishika, aloguswa na jambo hili, basi tunamkaribisha ajitokeze katika jambo hili la kheri na lenye baraka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumuondolea Muislamu mwenzie shida yake moja katika dunia, basi Allah atamuondoshea naye shida yake duniani na akhira. Mwenye kumstiri Muislamu mwenzie katika dunia, basi Allah atamstiri duniani na yaumul qiyama, siku ya akhira. Kwa hivyo ujira uko mkubwa sana, tusiziache kheri hizi, tushindane katika kufanya mambo haya ya kheri.
Mtazamaji wa Jai Online TV, hadi kufikia hapa ndio mwisho wa makala hii iliyoangazia safari ya kuwafariji ndugu zetu wanaoishi Bumbwini Kiongwe. Nawe kama ni mmoja kati ya walioguswa katika harakati hizi, unaweza kuchangia taasisi ili iweze kupata nguvu katika kuendeleza harakati za kuwasaidia ndugu zetu wanaoishi katika hali duni. Unaweza kuchangia kupitia mtandao wa Airtel Money kupitia 0682084823. Jina litakuja Jai Unguja. Lakini vile vile kwa wale ambao wako maeneo ya mbali, unaweza kuchangia kupitia PBZ Islamic Bank kupitia account number 0711786000. Jina litakuja Jamiatul Akhlaqi Islamia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata video zetu. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.